Nyosha mikono miwili juu namna hii. Mama Samia oye! Wataweza kweli? Wangapi mnaipenda nchi yetu na rais wetu? Mnyosha mikono miwili juu namna hii. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viva vijana, viva! Viva Mbeya, viva! Viva UVCCM, viva! Tobiko CCM, Tobiko! Apigwe adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe! Mapinduzi tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Ndugu zangu wahitimu, mimi nina mambo matatu. Jambo la kwanza, leo hii umati huu wote huku mbele na huko tumekusanyika hapa kwa sababu yenu. Hatujaja hapa kwa sababu nyingine ila kuwapongeza na kutambua kazi kubwa ambayo mmeifanya katika kipindi cha miaka 3 au miaka 2 kwa wale wa diploma au mwaka mmoja kwa wale wa certificate. Mungu awabariki sana. Lakini katika siku ya leo ikawe ni kielelezo kwamba mna jukumu kubwa la kuisaidia nchi hii. Vijana wasomi wa taifa letu, ni imani yetu maarifa ambayo mmeyapata katika vyuo mbalimbali, baada ya kurudi kule nyumbani mtakwenda kuyatumia kwa maslahi ya taifa na sio maslahi yenu binafsi. Uongo kweli? Taifa linawategemea sana. Serikali baadhi yenu iliwapa mikopo, wazazi wetu walilipa ada, wadogo zetu kule nyumbani wengine walishindwa kuvaa vizuri na kula nyama kila siku. Uongo kweli? Leo tuko hapa kusherehekea mahafali hii. Lengo kubwa tunaporudi nyumbani, twendeni tukatoe utumishi ndani ya familia, ndani ya taifa. Walioko hapa mbele wengi wamepita vyuo vikuu, wamemaliza, na sisi tulipewa vyeti kama ninyi mlivyopewa vyeti leo au mtakavyopewa vyeti leo. Na leo tupo ndani ya chama hiki tunakitumikia chama chetu. Chama kimewaamini, chama kinawategemea. Serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Na anajua leo kwamba katibu wa vijana niko hapa kwenye hii mahafali. Jambo kubwa, twendeni tukaiheshimishe nchi yetu. Na hapa nitaongelea mambo kadhaa. Tunapokuwa wasomi, wajibu wetu ni kupeleka uzalendo mbele kuliko maslahi binafsi. Kupeleka uzalendo mbele kuliko maslahi binafsi. Kipindi ambacho tupo, tusiwe kundi la kubeza, kundi la kuishughulikia serikali yetu. Tusiwe sehemu ya kulalamika, tuwe sehemu ya kutafuta solution na mbinu mbadala namna gani ya kusaidia serikali kutatua changamoto ya ajira. Naamini kwa vichwa vilivyoko hapa mnaweza na mjipigie makofi. Naamini. Kwa hiyo niwaombe ndugu wasomi, heshima mnayoipata leo ni kubwa. Kumaliza elimu ni jambo kubwa na la kupongezwa, maana ni kazi ngumu. Elimu mnayoipata ikanufaishe nchi hii, ikanufaishe kizazi chetu, ikanufaishe wadogo zetu, ikaisaidie serikali katika dira ya maendeleo na kupiga hatua kubwa ya kiuchumi. CCM oyee! Tutakapoajiriwa maofisini, tutangulize uzalendo kwanza kuliko maslahi binafsi. Waliopikwa ndani ya chama hiki siku zote ni viongozi bora. Vyeti mtakavyopewa vitunzeni, ni hazina kubwa sana. Unaweza usiione leo, lakini utanishukuru kesho. CCM oyee! Vijana hoye! Na ndio maana tunasema alipo mama vijana, ilipo CCM vijana. CCM oyee!